Asifiwe. Nasalimu wote kwa jina la Yesu. Umefanya vizuri kuja na Bwana akubariki. Mstari wa 5 tuliposoma Matendo ya Mitume tunaona, hebu tusome majina ya wale watu 7 waliochaguliwa. Na vigezo vya mtu kuchaguliwa vimewekwa hapo. Vigezo ili mtu achaguliwe, basi kulikuwa na vigezo. Viko hapo. Vigezo viko hapo. Kanisa lilipokuwa likiongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka, mara shida ikatokea. Ile misimamo ya awali waliokuwa nayo wakiwa wachache ikaanza kulegezwa. Mafundisho ya msingi ya awali yaliyowafanya wale wa mwanzoni waanzilishi wa kanisa, yale yaliyowafanya wawe imara, wakiwa wawe moto, waweze kupindua ulimwengu kwa ajili ya Yesu, kaanza kulegea. Kwa hiyo kilichowafanya wale wa awali, kanisa la mwaka 33, kilichowafanya kuwa moto kabisa, kilichowafanya wapendane, wakae kwa pamoja, kilichowafanya wawe na nguvu ya Mungu kwa pamoja, huku mbeleni sasa miaka imekwenda 34, 35, mwaka 36 baada ya Yesu kuzaliwa, mwaka 30, mwaka 40, mwaka 50. Sasa kanisa linaongezeka, ujue wanakuja tu, likiongezeka maana yake wanaokoka watu wengine, wanakuja kwenye familia ya Yesu ile kanisa. Sasa wale wanaokuja, utaratibu wa kufundishwa ukawa sio kipaumbele tena. Kwa hiyo kipaumbele ni mtu aseme sala ya toba, apewe kiti akae, jina lake liandikishwe, na kama alikuwa na simu kipindi hicho, basi namba yake inarekodiwa. Hawakuwa na simu. Kwa hiyo kunakuwa na namna ya anakuwa kwa hiyo kanisa likageuka likawa tena sio lile lenye nidhamu ya kiroho pale awali. Nidhamu ya kiroho kwa maana ya kusoma neno na kulitafakari na kuliweka moyoni na kuliishi, hiyo ikaanza kuwekwa pembeni. Nidhamu ya kiroho ya maombi ikawa tena lichukuliwi kwa uzito, maombi yakawa hayachukuliwi tena, sio kipaumbele tena, neno sio kipaumbele. Ikafika kipindi hata mhubiri hahubiri neno tena, sio kipaumbele. Akisimama anachukua dakika 40, 50 kwa mfano, anaongelea mipango na mikakati na kutoa taarifa, kusoma ripoti ya Jumapili iliyopita, ripoti ya mgao wa njugumawe na zile na karanga zilizogawiwa na mchele ambao waligawiana. Muda mwingi ni wa kutoa ripoti, na hata leo kwenye makanisa ipo. Anasimama mtoa matangazo, anachukua muda wa kutosha sana. Msoma matangazo anakuja anahubiri matangazo. Sasa kwa hiyo kasumba ikaanza kujijenga, na hata mhubiri akija hahubiri neno tena, anabwabwaja maneno mengine yoyote tu, alafu anahalalisha kwa mistari miwili mitatu, anahalalisha kwa mistari miwili mitatu, isije kasemekana ya Biblia kusoma leo. Ilivyo kithiri na kushamiri, matatizo yakaanza kutokea kwenye kanisa. Hilo la moja, wajane kusahauliwa ni moja tu. Matatizo yakaanza kuwa mengi, pengine niliyagusia mengine kwenye masomo yaliyopita huko. Maana yake ni nini? Ndio maana mstari wa ngapi nilisema ule? Mstari wa 3. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili kila mmoja sema ili, tuwaweke juu ya jambo hili. Jambo gani? La kugawana chakula, la kugawana materials. Mwenye amekuja, kuna watu wamekuja na viatu, mchungaji, mimi na viatu hivi, tafuta yule ambaye walikuwa wanaishi hivi. Hii naachilia kanisani, apewe yeyote ambaye itamfaa mwenye uhitaji. Mimi gunia la hili hapa la mpunga, wagawiwe watu ambao mchungaji unawafahamu watoto wako, wagawiwe wale ambao chakula kwao bado hawajajiweka vizuri. Sasa hii mambo ya huduma ya kimwili ya masaidiano, sasa tuwaweke watu saba wasimamie jambo hilo. Alafu mstari wa 4 anasema na sisi, hebu sema na sisi. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno, kitu ambacho kililegea mwanzoni. Watu kumbe sasa walikuwa wanaokoka, watu wanakaa kwenye viti, neno halihudumiwi, hawafundishwi hawa na hawaombi hawa, sio vipaumbele tena. Na ndio maana zile tabia zile za duniani huko walikotoka zikaanza kuonekana, za kubaguana, za makundi, za wenye nacho na wasio nacho, za walio bora zaidi na ambao wale hata akiwepo asiwepo sio issue. Watu ambao mchungaji anawapa attention sana na wengine sio wewe. Sasa watumishi wakafika sehemu ya anaangalia kanisa, anaona kabisa kwenye kanisa kuna samaki mwenye mnofu mkubwa na kuna samaki hana mnofu, ni mfupa mfupa tu. Hizo kauli ziko mpaka leo kwenye makanisa kwamba hawa ni samaki wakubwa na wengine ni samaki vidogodogo hivi havina mnofu bado. Kwa hiyo matajiri na wenye navyo ndio masamaki wenye minofu mikubwa. Kama ni dagaa basi hawa ni dagaa wa ziwa Nyasa au ziwa Tanganyika, lakini wengine ni vidagaa vya ziwa Victoria. Unajua vile ziwa Victoria? Kadagaa kamekaa hivi, kanaomba Mungu atokee haraka sana. Hizo hii kauli ambazo mpaka leo unazisikia hazikuanza leo, zilikuwepo tangia kipindi wakina Petro wanaishi duniani hapa. Makundi ya walichonacho na makundi wasio nacho. Kwa hiyo marafiki wako wa karibu wa kutembelewa na kuongea nao manyumbani kwao, kuwatembelea na kuwa nao ni wale wenye navyo. Shida ikatokea. Kwa hiyo utatuzi ukawa wawepo katika huduma zile mbili, wawepo basi watakaosimamia ile huduma ya masaidiano ya ukarimu ya mambo ya mwilini, lakini turejee kwenye huduma ya kiroho ambayo ndio msingi. Huduma ya kiroho ndio msingi kuliko huduma nyingine zote. Huduma ya kiroho ndio kipaumbele kuliko huduma zote. Sawa, huduma nyingine pia ni za muhimu, lakini hazina umuhimu kuzidi huduma ya kiroho. Ndio kusema huduma nyingine zote za masaidiano, huduma zile zina support huduma ya kiroho. Tuko pamoja? Kwa hiyo huduma nyingine zote zile kazi yake ni kutegemeza huduma ya kiroho iende vyema zaidi. Lakini huduma ya kiroho ndio namba moja. Huduma nyingine zifuatie baada ya hiyo. Zile huduma za kusapoti zikifanywa kuwa ndio kipaumbele, shida inatokea. Atukuzwe mkombozi wetu Yesu Kristo. Ninaomba unipe ruhusa pia nigusie mstari wa tano sasa niliosema. Hasa nilikuwa nataka mstari wa 5. Tuone wale waliotajwa hapo. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakachagua. Haya, taja jina la kwanza. Stefano akachaguliwa. Haya, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Alafu na nani mwingine? Filipo. Na nani mwingine?
Prokoro naye akachaguliwa bwana. Na nani mwingine? Nikanori naye akawepo kwenye wale saba. Na nani mwingine? Timoni naye akapata neema akachaguliwa. Na nani mwingine? Parmena naye akachaguliwa. Alafu na nani wa saba huyo? Nikolao ambaye ni nani? Muongofu wa Antiokia. Hebu sema Nikolao muongofu wa Antiokia. Asante, umesema vizuri. Na sifa ya hawa saba, tena huyu wa saba huyu hasa Nikolao muongofu wa Antiokia, ndiye nilikuwa namtaka huyu kwenye mstari wa 5. Nikolao muongofu wa Antiokia nilikuwa namtafuta sana, nimempata leo. Sifa ya Nikolao muongofu wa Antiokia ilikuwa ni nini mpaka akachaguliwa? Sifa ya kwanza ndio sifa zao wote. Sifa ya kwanza ilikuwa nini? Kwanza anashuhudiwa kuwa nini? Ni mtu mwema. Sifa ya pili, kwa hiyo huyu Nikolao muongofu wa Antiokia alikuwa ni mtu mwema, lakini amejaa roho, yaani mpaka binadamu wengine ni mashuhuda, ni mashahidi. Ehe. Na sifa nyingine ya tatu nini? Ana hekima. Nifuatilie sasa hapa. Nikolao akachaguliwa, akaenda kwenye huduma, wakaenda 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 wakaenda, miaka ikakata, miaka ikasonga, kanisa linaendelea, miaka imeenda. Kumbuka walipitia vita vya aina ngapi? Tatu. Kanisa la kwanza, hata kanisa la leo, vita vikuu vingapi? Ya kwanza vita vya kiroho, vita nyingine ya pili vita vya kimwili kabisa, na vita vya tatu ni vita vya nini? Vya kifikra, vya kiufahamu, vya kiakili, the mental battle. Huyu Nikolao ambaye kwa Kiingereza ni Nicholas, kwa Kiingereza Nikolao, kwa Kiingereza ni Nicholas, mwongofu wa Antiokia aliyekuwa amehesabiwa kuwa ni mtu mwema, mmoja. Mbili, alikuwa amejaa roho na watu ni mashahidi na mbinguni ni mashahidi. Tatu, pia alikuwa nini? Alikuwa na nini? Na hekima, chaguliwa. Miaka ilivyosonga, kanisa hili likapitia vita vile vitatu, ikiwepo vita vya nini? Vya kiakili, vya kifikra, vya kiufahamu, intellect, the mental battle. Nikolao akaishindwa vita ya kiakili wakati fulani mbele. Baada ya miaka kadhaa mbele, wengine wakahimili mafundisho potofu ya walimu wa uongo. Vita vya kiakili. Anatokea mwalimu anafundisha, anasema ukishasema sala ya toba ukaokoka, imetoka hiyo. Usihangaike tena kujikaza, kujinyima. Unaishia maisha kujinyima. Kama kiroba kinyonye, nyonya, nyonya kiroba. Kata pombe, hamna shida. Ulishatoa, umeshatubu dhambi, umeokoka, ame amen. Basi neema ya Mungu imekufunika. Kwa hiyo unaishi kwenye neema juu ya neema. Kwa hiyo wale wanawake ulikuwa unalala nao, unawalala zamani hujaokoka, unafanya dhambi, ukiwarudia sasa hivi ukawalala kiuchafu na uzinzi na usherati, sio shida. Ni ulishatubu dhambi, umesema sala toba. Neema juu ya neema. Yaani kunakuwa na layers za neema, matabaka ya neema yamekufunika kiasi kwamba Mungu akikuona ukifanya dhambi haoni dhambi. Na leo karne yetu walimu hao wamo, tunao kwenye maisha yetu, kwenye miji yetu. Piga fire. Tuko pamoja. Nikolao akakutana na baadhi ya walimu wa uongo waliofundisha uongo, wakamweza Nikolao, akajiunga na wale waliosema ukishasema sala ya toba ukaokoka, basi kwako ukiiba sio wizi tena, endelea kuiba, kwa sababu ukishaokoka huko ng'ambo ya wokovu. Kwa hiyo ukifanya tendo lile lile kabla hujaokoka linaitwa wizi, Tendo hilo hilo ukiwa umeokoka haliitwi wizi. Tendo lile lile la uzinzi kabla hujaokoka ni uzinzi. Ukisha tubu ile sala ya toba ukaisema, ukitenda tendo lile lile ambalo ni uzinzi, kwa huku umeokoka ukitenda sio uzinzi. Walimu wa uongo hao. Ukitukana matusi, huku ni matusi hujaokoka. Ukishaokoka neema imekufunika. Hata ukitukana endelea tu, kwa sababu tu umeokoka neema imekufunika. Hilo sio tusi, japo umetukana sio tusi, haitwi hivyo tusi. Ndio hata leo wapo, na kwenye mji wa Morogoro kuna aliyejipenyesha naye amekuja, hana muda mrefu huyo, kwa sababu anahubiri kinyume cha Mwokozi wangu Yesu, kwa sababu ni mjumbe wa kuzimu kuwapotosha waliookoka, waache msimamo wa wokovu, wayaache maadili ya nidhamu ya wokovu, warejee matapishi. Anahamasisha na anawatukana waliookoka, na anatukana wachungaji kama mimi ambao nafundisha ukiokoka uishi wokovu kwa vitendo, usiendelee na dhambi. Ukiokoka ishi maisha matakatifu masafi, usinywe pombe aina yoyote wala kilevi cha aina yoyote wala chochote cha kulevya, usiibe tena, usizini tena, usitukane tena, usishuhudie jirani yako uongo tena, usisingizie tena, acha uchawi, acha matunguli tena, yalete tuyachome moto. Yaani nikifundisha hivyo anasema mchungaji huyo, wewe umeokoka na kufungia masheria, kwamba wachungaji wengi walokole wanawafungia mizigo ya sheria waumini wao kwa kuambia ukishaokoka usinywe pombe. We bwana, neema juu ya neema, kata masanga. Wanahubiri hivyo tena kwenye redio, na mojawapo ni Top Radio, naitaja kabisa, karibia siku nyingi sana, karibia 4 au 5 za wiki, saa 1, kuanzia saa 1 jioni kuendelea. Ni ukweli, mjihadhari na walimu wa hivyo. Pombe ni pombe kabla hujaokoka, na pombe ni pombe ukiwa umeokoka. Uzinzi ni uzinzi kabla hujaokoka, na uzinzi ni uzinzi hata ukiwa umeokoka, na zote ni dhambi. Uzinzi sio dhambi kabla hujaokoka, ukiokoka uzinzi sio dhambi. Hapana, ni dhambi bado. Sema amina. Ndio. Ndio. Kuna mmoja akaumbuka ilikuwa mwaka jana Shepherd, au ni mwaka gani? Mmoja kwenye madhabahu yake akanukuliwa akihubiri kwa waumini wake, amesimama mbele madhabahuni kwake huko, anawaambia ndoa za Waislamu ni tamu kweli, nzuri sana kuliko za walokole, kwa sababu ndoa za Waislamu inaruhusu mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne kabisa. Tanzania hii tena ni mtu ambaye huwezi kudhani, yani anasema na ningemjua, anasema hivyo, na ningemjua aliyesema ndoa iwe ya mke mmoja na mume mmoja, ningemjua. Anasema hivyo, ningemjua huyo aliyesema ndoa iwe ya mke mmoja na mume mmoja, ningemjua. Ameumbuka, sema ameumbuka. Kwa hiyo kumbe wakati wote anahubiri kwa jina la Yesu, sio Yesu wetu, ana Yesu wake. Kwa hiyo anaposema Mungu awabariki, sio Mungu huyu, ni Mungu wake. Sasa miungu iko mingi. Ndio maana ana ubavu wa kusema ningemjua huyo. Jamani, kwani si aliyesema ndoa iwe ya mke mmoja na mke mmoja? Hata wapagani wanajua. Akaumbuka kwamba anatumikia madhabahu nyingine ya Mungu mwingine, ndio maana anamshangaa na kumchambua, na anasema maanake angemjua huyo Mungu. Hivi ukisema ningemjua huyo, maanake ukimjua ukamkuta na ukajua anapopatikana, unamzaba makofi, si ndio? Au unamng'ata hata. Ndio maanake.
Hakuishia hapo, akasema kwa walioko kwenye ndoa, akasema ni kweli wanasema mke wa mtu ni sumu, ila yeye anasema mume wa mtu ni maziwa. Kabisa kabisa. Na mtaja ni mzee wa upako Anthony Lusekelo, piga moto. Sasa niambie watu kama hao, wewe ni muumini wa kanisa kama hilo, kwa mchungaji kama huyo, ni mashetani yamejaa kwenye hilo jengo, na waumini wako piga moto wote hao, ujinga mtupu. Hakuishia hapo, akasema mi mke wangu akinikuta niko kwenye kifua cha mwanamke, kwa maana akifanya uzinzi naye, akasema nimekufumania. Anasema nitamwambia nyamaza, hujanifumania, niko na mke mwenzako. Mchungaji anasema madhabahuni hivi. Na asa kumbe na umesikia. Na akasema kwani mume anafumaniwago? Jamani, tunaposema kwamba mjihadhari, sio kila penye haleluya haleluya amen na unaingiaga tu. Sio kila. Atukuzwe Bwana Yesu. 39.
Akasema dhambi si pombe sio dhambi, ila ulevi ndio dhambi. Akasema yeye anakunywa wine, hanywi pombe.
Umesikia sasa hiyo? Nashukuru kwamba na mashahidi wanachokisema wapo miongoni mwetu.
Na anaingiza miziki hadi kwenye kanisa.
Ameingiza na miziki, naona. Nashukuru kwamba kumbe nayoongea naeleweka vizuri. Uone kwamba tunaishi nyakati za mwisho kweli kweli. Watu hawamuogopi Mungu kabisa, wanatumia madhabahu zao kumtukana Mungu na kwenda kinyume na maneno ya Mungu. Na
Na akawatukana waumini wake akamwambia, nyote waumini wangu nyote ni malofa, hamjawahi kwenda Kenya.
kwamba waumini wangu wote nyinyi malofa. Kwa sababu gani?
Hamjawahi kwenda Kenya.
Hamjawahi kwenda kusafiri kwenda Kenya. Kwani Kenya kitu gani?
Alafu watu wanachekelea.
Hapo anachekelea. Unajua ukiona hivyo ujue ndio yale maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi ya upako, necklace ya upako, handkerchief ya upako, ina upako kweli, upako wa mashetani. Kila anayetumia maji au nini anakuwa totally blind. Yaani anakuwa kipofu moja kwa moja, akili inafungwa kabisa, anakuwa sio anakuweje. Ndio maana kila anayeokoka anakuja hapa, tunapiga moto mpaka madhabahu za maji ya upako, mafuta ya upako na maji ya baraka, kila kitu tunafumua, piga fire. Fire. Hiyo ndio inawafanya wanakuwa vipofu, wana macho hawaoni. Hivi wewe mtu mzima uko umekaa hapo, na wewe mtoto mzima umekaa hapo. Sababu hamna mtu mzima na mtoto nusu, yaani watoto ni wazima na watu wazima. Sasa umekaa hapo, alafu kweli madhabahuni mtu anaongea kitu ambacho unajua sio cha Biblia na ni makosa, unapiga vigelegele na unakimbia, unaenda na shilingi 10,000, unaenda unaiweka pale mbele, unaweka na mguu mmoja juu, kwamba nakutunza kwa ulichokisema. Yaani
Wanamwekea mkononi, anashika mkononi.
mkononi na napiga tano ile kijiji. Ndugu zangu, ninachokisema, Nikolao akakutana na wapa mfano halisi wa walimu wa uongo waliokuwepo tangu enzi na leo wapo. Nikolao akasikiliza mafundisho yake, akafuatilia, akawa karibu nao, akafundisha, akasikia mafundisho, akakaribia, akafundisha, akafundishwa, yakamwingia, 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 yakamwingia mafundisho, mpaka yule yule ambaye alikuwa ni mtu aliyehesabiwa na jamii kwamba ni mtu mwenye sifa njema, tena alikuwa amejaa roho, sio utani, tena akawa mwenye hekima, akafeli vita ya kiakili. Walimu wa uongo wakamshambulia kwa vita ya mtindo wa kiakili na akavishindwa vita Nikolao, ambaye kwa Kiingereza ni Nicholas, akavishindwa vita, akapigika. Kwa hiyo akajiunga na wa mafundisho ya hivyo.
Ndio maana Ufunuo sura ya 2 mstari wa 6 tunamuona tena Nikolao yuko pale. Hebu someni wote, tufungue uone sasa. Mungu akamkataa, Mungu akamchukia, akawa kichefuchefu kwa sababu alienda akalishwa matango pori, matango mwitu, akalishwa sumu na walimu wa uongo wanaokuja kwa jina la Yesu, lakini kwa kweli hawako kwa ajili ya Yesu. Wakamgeuza huyu akafuata mambo ambayo sio, lakini na yeye pia akaiva mpaka Nikolao huyu akawa ndiye mwalimu wa kufundisha wengi na kuwapotosha wengine wengi. Kwa hiyo akapotosha wengine wengi sana, wakafuata mafundisho yake, na wafuasi wa Nikolao, wafuasi wake wakaitwa wa Nikolao. Wafuasi wa huyu Nikolao wakaitwa wa Nikolao. Ni kama leo sisi familia ya Mito ya Uzima ICC tunaitwa ICC, wana Mito ya Uzima. Ni kama wanavyojitahidi kutubambikiza majina yasiyotuhusu kwamba sisi ni Wakristo, kwa sababu tunamfuata Yesu Kristo eti tunaitwa Wakristo. Hiyo sio identity yetu ya kweli. Sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, sio Wakristo tu, ni wanafunzi. Ndio maana kuna madarasa ya kukulia, ya kuimarika kiroho. Wanafunzi ndio wanaoingiaga darasani, na ambaye si mwanafunzi mimi natimua, atatuletea shida mbeleni. Jamani, tuko pamoja? Atatuletea shida mbeleni huyo na kufukuza aende kwenye makanisa ambayo hawafundishwagwi. Yako mengi mengi jamani, mengi eti. Tusome sasa hiyo 2:6 Ufunuo. 2:6 Ufunuo. 1 2 twende.
Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia.
Kwa hiyo ndio maana nikasema hawa ambao wanafundisha na kuhubiri kinyume na mafundisho ya Yesu, kinyume na neno la Yesu, kinyume na ufalme wa mbinguni, hawawezi kuishi wakawa salama duniani, kwa sababu hata Mungu anawachukia. Ninapoongea hapa, Mungu anawachukia hawa ambao wanapotosha kweli ya Mungu na kuifanya kuwa uongo, na wanachukua uongo wa shetani na kuupigia debe kwamba ndio kweli. Mungu anawachukia na atawatapika hakika hao. Nilikuwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, na huo ndio mchango wangu. Mungu awabariki jamani. Huo ndio ulikuwa mchango wangu na mimi kwenye shule ya wanafunzi.